الحمد لله، ثم الحمد لله الذي جعلنا وإياكم من أهل الإسلام ودعانا لصيام رمضان وأنزل فيه القرآن وجعلنا من خير أمة أخرجت للأنام. أحمده سبحانه وتعالى حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد في ذاته، واحد في صفاته، واحد في أسمائه، واحد في أفعاله، واحد في أوامره، واحد في نواهيه، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. أحمده حمدا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، خير من صام رمضان وقام رمضان وتسحر في رمضان وقرأ القرآن في رمضان وتدارس القرآن في رمضان. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران، اللهم آمين. أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم، من حيث أمرنا الله سبحانه وتعالى وحثنا على ذلك. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ahiba wa ahbaba Rasulillah, kwa muda huu baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa tuko kipindi cha mwisho mwisho cha mwezi wa Shaaban, siku zilizobaki huenda zikawa ni 5 au zisizidi zaidi ya hivyo. Kwa hivyo kuna haja ya baadhi ya mambo kuyafahamu kabla ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Masharti na vigezo huzingatiwa hata katika miamala mbalimbali. Ukitaka kujiunga na shule, ukitaka kujiunga na chuo, ukitaka kujiunga na taasisi fulani, wanakwambia kuna vigezo vyetu, kuna masharti yetu, ukiweza kuyatimiza utaruhusiwa. Kwa hivyo miongoni mwa vitu ambavyo ni muhimu kabisa Muislamu kuvifahamu ni pamoja na kujua vigezo hasa vya mtu ambaye anapaswa kufunga mwezi wa Ramadhani. Awe na vigezo gani, awe na sifa gani ambazo zinamruhusu kuingia katika ushindani wa funga ya Ramadhani. Lakini pia kufahamu pia nguzo za funga yenyewe nayo ni katika jambo ambalo ni muhimu sana. Tukianza Na asiyam, funga yenyewe katika Uislamu ni kitu gani? Nasema asiyamu fil islami huwa al-imsaku ani sharabi wa ta'ami wal jima'i min qabli tulu'i al-fajri thani ila ghurubi shamsi biniyatin. Nasema funga katika Uislamu ni kujizuia na kunywa, kujizuia na kula, kujizuia na tendo la ndoa kabla ya kuchomoza alfajiri ya pili mpaka kuzama kwa jua. Biniyatin, lazima kuwepo na nia ya kujizuia huko, kuwe kuna nia, pasiwe tu mtu amejizuia kula na kunywa na vinginevyo, lakini hana nia, hana nia ya funga. Anasema walilisawmi ajrun adhimun, funga inayo malipo makubwa sana. Wa sha'nu kabirun, na ina jambo ambalo ni kubwa sana kwa kutoa zaka. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuanza kutafuta kuuza kuku, uuze bata ili ukamilishe idadi. Hilo sio la kwako. Lakini ikiwa kwamba wametimia ni mbuzi 40, hapo ni wajibu, lazima utekeleze utoaji wa zaka. Kwamba unatakiwa kwenda kuhiji, lakini lazima uwe na uwezo. Sasa uwezo haujaupata, huwezi kulazimisha utafute uwezo wakati hauna. Kwa hiyo anasema wa shurutu allati yajibu an tatawafara fi shakhsi hata yuqbala minhu siyam, na sharti ambazo ni wajibu zikamilike, zitimie kwa mtu ambaye funga yake itakubaliwa, ambaye funga yake itakubaliwa. Akasema hiya alislam, albulughu, alaqlu, alqudra, aliqama, at-tahara. Shurutu siyam, wujubu siyam, hiya alasasiyatu allati yajibu an tatawafara fi shakhsi hatta yumkinu liqawlu annahu wajaba alayhi siyam, wa in sama saha sawmuhu, wa man lam tatawaffar fihi hadhihi shurut la yajibu alayhi sawm. Na mtu ambaye hakutokamilika haya masharti inakuwa si wajibu kwake kufunga, si wajibu kwake kufunga. Sharti la kwanza huwa albulughu, yani kufikia baleghe inakufanya wewe sasa uwajibike kufunga. Kitendo cha kufikia kubaleghe inakufanya uwajibike kufunga. Na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo inasema rufia alqalamu ani thalatha, imenyanyuliwa kalamu kunako watu watatu. Anaimu hata yasaiqidwa, mtu aliyelala mpaka pale atakapoamka. Wa aniswabiyi hata yahtalim, na kunako mtoto mdogo mpaka atakapofikia kuota. Kuota ni zile ndoto za watu wazima. Kwa hiyo akiweza kufikia hapo, manake huyu amesha baleghe, huyu sasa anawajibika kufunga. Anasema wa anil majnun hata yufiqa, na kunako mtu ambaye ni majnun, mwenda wazimu, mpaka fahamu zitakapokuwa zimerudi, mpaka fahamu zake zitakapokuwa zimerudi, huyu sasa atakuwa anawajibika kufunga. Hili ni sharti ambalo mtu akiwa amelitimiza basi amepata wajibu wa kuweza kufunga.
Anasema katika mtu ambaye ni mtoto au aliyezimia, kwa man kana yujannu ahyanan wa yufiqu ahyanan fa alayhi an yasuma fi hali ifaqatihi. Kuna mtu ambaye kuna wakati anazimia na kuna wakati zinarudi anakuwa mzima, basi ni wajibu kwake kufunga wakati wa fahamu zinapokuwa zimerudi. Wala yalzamuhu halu jununihi, na haimlazimu kufunga wakati wa ukichaa wake. Haimlazimu wakati wa nini? Wa ukichaa wake. Kwa hiyo atafunga pale wakati akili zake zinapokuwa zinarudi, zinampata, ataendelea na funga yake. Anasema man nawa sauma thumma usiba bi'imai fi Ramadhani, mtu ambaye amenuia kufunga kisha akapatwa na wenda wazimu, kuzimia katika mwezi wa Ramadhani, fala yakhlu min halaini, anasema hili haliwezi kuepukana na hali mbili. Moja katika hali ya kwanza, an yastawiba al-ighma jamia an-nahar, yani kule kuzimia ijumuishe mchana wote, kwamba amezimia mchana mzima, au yughma alaihi qabla alfajiri, au kuzimia kabla ya alfajiri. Wayufiqa baada ghurubi shamsi, na kuzinduka kukaja baada ya kuzama kwa jua. Kabla alfajiri akawa amezimia na fahamu zake zikawa zimerudi baada ya jua kuzama, lakini alilala na nia kwamba yeye atafunga. Sema fahadha la yasihu saumuhu, huyu funga yake haitoswihi. Wa alaihi qada'u hadha alyawm, na ni jukumu lake atalipa hiyo siku. Na hiyo ni kauli ya jumhur min almalikiya wa shafi'iyya wal hanabila. Ama alhalu thania, hali ya pili, an yufiqa juz'a min an-nahari, yani kuzinduka sehemu katika mchana, walau lilahadhatin, hata kama ni sekunde, fasiyamuhu sahihu wala qada'u alayhi, madhhabu Shafi'iyya wal Hanabila, kwamba mtu ambaye aliweka nia ya kufunga alafu mchana akazimia kwa dakika fulani, kwa muda fulani, au akazimia karibu masaa 11 lakini akazinduka lisali moja jua likazama, anasema funga yake mtu huyu itakuwa ni sahihi. Funga yake itakuwa ni nini? Ni sahihi. Ashartu thani, masharti ambayo yanamfanya mtu awajibike kufunga, anasema huwa alqudra, anasema nayo ni uwezo, mtu kupata uwezo. Sema fayajibu ala shakhsi an yakuna qadiran, ni wajibu juu ya mtu awe anaweza, ala saumi, juu ya kufunga, wa ala tahammulihi, na juu ya kuvumilia hiyo funga. Fala yajibu saumu ala alajiz, funga sio wajibu kwa mtu ambaye hana uwezo. Haqiqatan, uwezo ambao ni hakika. Kalmaridi, kama mtu ambaye ni mgonjwa. Awil ajiz hukman, au mtu ambaye ameshindwa hukman, yani kihukumu. Kalhamil, kama mtu ambaye ni mjamzito. Walmurdi, na ambaye ananyonyesha. Fahuma wa in qadirata, wao hata kama wataweza, ala siyam, juu ya funga, lakinnahuma takhafani ala aljanin, lakini wanaogopea juu ya kitoto kilichoko tumboni. Au awirradhi'i, Au huyu anaogopea kile kitoto ambacho kinanyonya bado ni kidogo, maanake akifunga atakosa maziwa, maziwa hayatatoka. Kwa hiyo mtoto hataweza kunyonya vizuri, hatopata maziwa vizuri, kwa hiyo inaweza ikamdhuru huyu mtoto. Falahuma alfitru, basi wanayo haki ya kufuturu. Wa inkana fi saumihima dararun, na ikiwa kufunga kwao kuna madhara kuna madhara kwao wao, sasa sio kwa watoto, sio kwa wenye mimba alionayo. Wajaba alfitru, basi ni wajibu kufungua, ni wajibu mtu huyu afungue. Ashartu thalithu huwa aliqama, sharti la tatu ni iqama. Na iqama ni kuwa kwenye mji, yani wewe si msafiri. Fayajibu ala shakhsi, ni wajibu juu ya mtu an yakuna muqiman fi baladin ghairi musafirin, awe yuko kwenye mji na si msafiri. Ay la yajibu saumu ala almusafiri safaran, si wajibu funga juu ya mwenye kusafiri safari ambayo anasafiri, yubahu fihi qasru sala, safari hiyo ambayo kunakuwa ni halali ndani yake kupunguza swala. Yani kipimo cha mtu kufungua katika safari ni ile safari ambayo inamruhusu mtu huyu kupunguza swala. Na safari ya kupunguza swala kama ambao wanachuoni wamekhtalifiana, wametaja kilomita ngapi kadha wa kadha, lakini kauli ambayo wanachuoni wengi wameenda nayo ni ya kwamba al-urf itakapokuwa imejulikana kutoka eneo moja kwenda eneo lingine inaitwa ni safari. Kwa mfano kutoka hapa mpaka Moshi tunaita ni safari. Kwa hiyo mtu huyu anaruhusiwa kufungua, anaruhusiwa kupunguza swala. Haijalishi kwamba unachoka hauchoki, kwa sababu safari yenyewe ni qit'atu min al-adhab, safari ni sehemu ya adhabu. Kwa hiyo mtu anaposafiri tayari ameshaingia katika adhabu fulani, na Uislamu yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr, anachowatakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wepesi na hawatakii uzito. Kwa hiyo isije ikawa kusafiri kwako ukiwa umefunga ukapata tabu sana, ukalaumu Uislamu, ukaona dini hii ni dini ngumu sana, ukaiacha dini yenyewe kwa sababu ya safari ya siku moja, kwa sababu ya safari ya siku mbili, ukaiacha dini nzima. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinaondoshwa waza, ikawa ni sababu ya kutaka kuikimbia dini yenyewe. Kwa hivyo hivi ni katika vitu ambavyo mtu akishakuwa navyo tayari kufunga kwake inakuwa ni wajibu. Ni vitu ambavyo vinamfanya mtu huyu apate wajibu wa kuweza kufunga, kufikia baleghe, lakini pia kuwa na uwezo, lakini kuwa ni mkazi katika mji. Sasa anasema shurutu siyam, sihatu siyam. Anasema sharti ambazo ni za funga, za kuswihi kwa funga. Ama binisbati li shuruti sihati siyam fahiya tanqasimu ila thalathi shuruti. Anasema hizi zinagawanyika katika masharti matatu, ambayo sharti la kwanza ni ania wa tamyiz, na kuwa na tamyizi, upambanuzi, wa zamanu alqabilu lilisaumi, na zama ambazo zinakubali kufunga, muda ambao unakubali kufunga. Anasema ania ni katika masharti ya kufanya funga iswihi.
Masharti ya kufanya funga iswihi. Anasema fayajibu an yubayita shakhsu niyata saumi, nasema ni wajibu kwa mtu kulaza nia ya funga fi qalbihi, katika moyo wake. Wadhalika lianna asasa kulli amalin salihin, na hilo ni kwa sababu msingi wa kila amali iliyokuwa njema huwa nia. Msingi wa kila amali ambayo ni njema ni lazima kuwepo na nia. Liqauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo matendo yote yanaenda kwa nia. Innama likulli mri'in ma nawa, hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kwa kile alichokinuia. Kwa hiyo nia inafanya matendo yote yaweze kuswihi, na bila nia amali hiyo haitoswihi, amali hiyo haitokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bila shaka mtu anatakiwa alaze nia yake, kama tulivyosema pale mwanzo kwamba ikiwa mtu ameweka nia kuanzia mwanzo, basi nia hiyo inamtosha kwamba mimi nafunga mwezi mzima sintofungua. Lakini likitokea la kumtokea akaivunja hiyo nia yake, akasafiri, akawa mgonjwa, akafungua, mwanamke akaingia kwenye siku zake akafungua, basi inabidi akirudi tena ajadidishe nia yake. Na hili ndio ambalo linaweza likafanya dini ya mtu kuwa ni nyepesi. Mnakumbuka zamani ilikuwa hamwezi mkafunga mpaka muende msikitini mswali swala ya Isha jamaa, alafu muweze kunuizwa nawaitu sauma ghadin hadhihi sanna, au kama walivyokuwa wakisema wenyewe wanajua, lillahi taala alhamdulillah, watu wanafuta nyuso wanakimbia kwamba sasa mimi nimefunga. Je, wale watu ambao hawajaja msikitini watakuwa wamefungaje? Kwa sababu hawajaja kunuizwa. Iliwahi kutokea kipindi fulani katika mkoa wa Kilimanjaro, nilikutana na kijana asubuhi, mchana wa saa 4 anakula mua. Muuliza, vipi hujafunga? Sasa mimi sijafunga maana sikufanikiwa kwenda msikitini, kwa hiyo sikunuia. Malaki hajaenda kunuizwa na shekhe. Kwa hiyo bila kunuizwa ina maana funga haipo. Kwa hiyo watu wanaitumia nia ima kuwavuta watu msikitini katika kuwaelimisha, lakini wengine wanatumia kwamba lazima uje unuie msikitini ili watu watoe sadaka msikitini, kwa sababu ukiwaambia unaweza ukanuia mwenyewe hatakuja msikitini. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni jitihada za mashehe kwa kipindi hicho, lakini ni jambo ambalo ni gumu kilifanya kwamba lazima ukanuizwe msikitini. Bila shaka kuna watu wengi ambao hawataweza kufunga kwa sababu wengine hawaishi karibu na msikiti, wako mbali na msikiti, wanaishi maeneo ya mbali. Kwa hiyo kufunga safari kwenda kutafuta nia ni kuifanya dini kuwa ni nzito. Ilikuwa hata mwanamke hawezi kumaliza 40 yake aliyojifungua mpaka aitwe shekhe aje amuogeshe. Anafungwa kanga moja, anampeleka bafuni, shekhe ndio ananuia nawaitu rafu ala hadathi al-akbar, nimenuia kuondoa hadathi kubwa, alafu anamwagia maji yule mwanamke. Mwana aliyeoga hajanuia na aliyenuia hajaoga. Wakati vinatakuwa vyote viwe vimetimia kwa mtu mmoja. Yani inatakuwa anayenuia ndio aoge, yani unuie na uoge, lakini wenyewe wamegawana, huyu kanuia hajaoga, huyu kaoga hajanuia. Kwa hiyo maji yameenda bure. Hicho kilichokuwa kinaondoshwa pia hakijaondoka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati, nia inabaki iko moyoni tu, kwamba unachukua maji unaenda bafuni, unaoga nini? Jasho la kawaida au unaoga ni janaba?
Lazima nia yako ipite tu. Hata ukienda sasa hivi pale stendi pale kupanda haisi, kwamba unatoka hapo unaenda Dukabovu, unatoka hapo unaenda mjini Arusha. Kwa hiyo huwezi kupanda haisi ya kwenda Dukabovu wakati nia yako ni ya kwenda, na wala hutotoka mlangoni pale ukasimama sasa mimi naenda kupanda haisi ya kwenda mjini, nitafika saa 2:30. Hakuna. Ni wewe nia yako imepita moyoni na kitendo kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo kama usiku unaamka unakula daku, kwa nini unakula daku? Una nia ya kufunga. Una nia ya kufunga. Bali inawezekana pia kunuia kwa kusema nimenuia kufunga kesho, inawezekana pia ukawa wewe haufungagi, kwa sababu siku ina masaa 24. Sasa wewe unanuia saa 2 unasema tafunga kesho, maanake hiyo siku iishe na mchana wake wewe utafunga kesho yake. Na hiyo kesho ikifika unasema nitafunga kesho, maanake mwezi unaisha, wewe bado hujapata kufunga hata siku moja, kwa sababu kila ikifika unasogeza mbele, ikifika unasogeza mbele. Kwa hiyo kunuia ni lazima mtu aweke katika moyo wake kwamba mimi naamka na nia ya kufunga, ila isipokuwa funga ya sunna unaweza ukanuia hata saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, haujala kitu chochote, ikawa umepita pita ukaulizia hakuna msosi nini, ukasema mimi niweka nia ya kufunga, hiyo inajuzu, lakini sio funga ya faradhi. Atamyiz, fayajibu ala shakhsi an yakuna wa'iyan, ni wajibu kwa mtu kuwa ni mwenye uelewa, ufahamu, wala alqudratu ala tamyizi, na awe ana uwezo wa kuweza kutofautisha, kupambanua. Fala yasihu min asghiri, haifai haiswihi funga kwa mtoto mdogo, liadami maarifatihi bimaksadi alibadati, kwa kule kutokujua makusudio ya ibada, wa maaniha, na kutokujua maana za ibada, kwamba uwezo wake wa kujua maana za ibada bado ni mdogo, wa hakamiha, na hukumu zake. Jambo lingine ambalo ni katika mambo yanayofanya funga iweze kuswihi, azamanu liqabilu lilisaumi, muda ambao unakubali funga. Fa fi Ramadan asaumu wajibun, katika mwezi wa Ramadhani funga ni wajibu, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu. Wa hadha amrun ma'rufun, na hili ni jambo ambalo ni maarufu. Ama fi ghairihi min al-ayami al-muharrama, ama katika funga katika masiku mengine ambayo ni haramu, ni haramu kufunga, ka ayami tashriqi thalatha, kama yale masiku ambayo ni ya tashriqi, masiku matatu katika mwezi wa Dhulhijja. Ayamu tashriqi siku ya 11 na siku ya 12 na 13. Haya masiku ni haramu mtu kufunga. Vile vile siku ya Idi ni haramu kufunga siku ya Idi. Kwa hiyo mwezi wa Dhulhijja tuna siku ya Idi ambayo ni siku ya 10, lakini kuna masiku matatu yanaitwa ayamu tashriq, siku ya 11, 12 na 13. Haya ni masiku ambayo ni haramu. Kwa hiyo ukifunga katika masiku haya funga haitoswihi kwa sababu umefunga katika siku ambayo ni haramu kufunga. Kwa hiyo mambo ambayo yanafanya funga iswihi, kuswihi kwa funga ni mambo matatu. Akasema ania, atamyiz na azamanu alqabilu lisawmi. Kipengele sehemu ya tatu ambayo anasema shurutu siyam, shurutu ujubi wa sihati siyam, masharti ambayo yanafanya funga iwe ni wajibu na kuswihi kwa funga yenyewe yanakusanya kwa pamoja. Anasema tujadu majmu'atu min shuruti ujubi wa sihati siyam Panapatikana makundi miongoni mwa masharti ya ujubu na kuswihi kwa funga kwa pamoja. Wahia at-taharatu wal-islam wal-aqlu. Tahara, Uislamu na akili. Vitu vingapi? Vitu vitu. Anasema at-tahara au an-naqa'u min dami al-haidhi, tahara au kuwa msafi kutokana na damu ya hedhi, wa nifasi, na damu ya nifasi. Falmar'atu annufasau, mwanamke ambaye yuko katika nifasi, walhaidhu, na mwanamke ambaye yuko kwenye hedhi, yahrumu alaihima siyamu, ni haramu juu yao kufunga, wala yasihu minhuma, na wala haiswihi kwa wao, walakin yajibu alaihima an taqdiya, lakini ni wajibu kulipa alayam allati aftaratiha, masiku ambayo watakayokuwa wamefungua, baada shahri Ramadhani alkarim, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wao watakuwa ni wajibu kurudisha yale masiku ambayo walifungua. Anasema Aisha radhiallahu anha, kunna nahidu ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tunaingia kwenye siku katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma natuhar, kisha tunatoharika, fayaamuruna biqada'i siyam, anatuamrisha kulipa funga, wala yaamuruna biqada'i sala, na wala hatuamrishi kulipa swala. Sahihu At-Tirmidhi. Wa idha taharat almar'a ma'a tulu'i alfajri, pindi mwanamke anapotoharika wakati pamoja na kuchomoza kwa alfajiri, pale ambapo inachomoza alfajiri na yeye akawa ametoharika, fayajibu alaiha saum, anasema ni wajibu kwake kufunga, ni wajibu kwake kufunga. Walau lam taghtasil, hata kama hajaoga, hata kama hajaoga, yani ile alfajiri ambayo ndio mwisho wa mtu kuweka nia, yani hapo pamoja na hiyo alfajiri inaandama na yeye, hapo ndio anatoharika. Kwa hiyo anasema inamwajibikia yeye kufunga hata kama atakuwa ameingia kwenye wakati ambao sio wa kunuia funga, bado hajaoga, illa baada alfajiri, isipokuwa baada ya alfajiri. Ina maana kuoga kwake ataoga baada ya alfajiri. Ameingia kwenye alfajiri bado hajawa ni mwenye kuoga. Wa in shakkat hal kana tuhruha qabla alfajiri au ba'dahu, ikiwa atatilia mashaka tohara yake ilikuwa kabla ya alfajiri au baada ya alfajiri, anasema tanwi siyama thumma taqdi alyawm, anasema atanuia funga ya siku hiyo, alau kisha atalipa hiyo siku baada Ramadhani, baada ya Ramadhani, lihtimali ahadi la amraini, kwa sababu kuna ihtimali, kuna possibility kati ya mambo mawili. Fa in taharat ba'da tulu'i alfajiri, ikiwa alitoharika baada ya alfajiri, fala yasihu saumuha, haitoswihi funga yake. Wala tutalabu bil imsaki, na wala hatotakiwa kujizuia. Fataakulu wa tashrab wa nahau dhalika baqiyati alyawm, atakula na atakunywa sawa na siku ambayo imebakia. Jambo lingine Ambalo ni katika vitu ambavyo vinamfanya iwe ni ujubu na vile vile kuwe ni kuswihi kwa funga. Anasema alislam ni Uislamu, na hichi ni kipengele kikubwa kuliko vyote, kwamba Uislamu wa mtu. Alislam fayajibu, ni wajibu anna shakhsa mustasliman lillahi ta'ala wahdahu, ya kwamba mtu awe amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wa musliman, na hali ya kuwa yeye ni Muislamu. Fala yajibu ala alkafir, na funga si wajibu kwa mtu ambaye ni kafiri. Wala yasihu minhu, na wala haitosihi funga hata kama akafunga akajitahidi. Liannahu la tasihu ibadatuhu, kwa sababu mtu huyu haitoswihi ibada yake, ibada ya mtu huyu haitokubalika. Tutaongezea maelezo kidogo kwenye hili la alislam. Ngoja tumalizie kipengele cha mwisho ambayo anasema alaqilu, ambayo ni akili. Alaqilu fayajibu an yakuna shakhsu aqilan wa wa'iyan, ni wajibu mtu awe ni mwenye akili na mwenye ufahamu, mwenye uelewa. Fala yajibu wala yasihu siyam min majnunin, haiswihi na si wajibu na haiswihi funga kwa mtu ambaye ni mwenda wazimu, au mughma alaihi, au aliyezimia kabla alfajiri, kabla ya alfajiri, au ma alfajiri, au pamoja na alfajiri yenyewe. Ama in ghaba an wa'yihi baada tulu'i alfajiri, ama kama ufahamu utapotea baada ya kuchomoza kwa alfajiri, mudat nisfi nahari faqat, muda wa nusu ya mchana tu, fasaumuhu sahihu, anasema funga yake mtu huyu itakuwa ni sahihi. Wala qada'u alayhi, na hatokuwa ni mwenye kuwajibika kulipa. Ama lau ughmiya alayhi aghlaba yawmahu au aghlabu yaumihi, kwamba lau atakuwa amezimia kushinda siku yake mchana wake wote, fa alayhi alqada, basi itakuwa ni wajibu kwake kuweza kulipa. Kwa hiyo katika vitu ambavyo ni muhimu kabisa hivi ambavyo tumeona tuvitangulize na Muislamu aweze kuvifahamu na kuweza kufunga funga yake akiwa anaelewa ni kipi ambacho kinafaa na kipi ambacho hakifai. Katika vitu ambavyo vinazuia funga ya mtu kukubalika, tumesema ni ukafiri. Ukafiri huo unaunganishwa pamoja na ushirikina. Kwa hiyo ukafiri ni vitu ambavyo haviachani. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Hakika ya wale waliokufuru miongoni mwa ahlul kitab na washirikina, fi nari jahannam, watakaa katika moto wa jahannam. Kwa hiyo ushirikina ni katika vitu ambavyo vinamfanya mtu funga yake isikubalike. Kwa hiyo ikiwa kuna toba inahitajika kuliko toba zingine zote, yani kuna makosa mtu anaweza akawa amefanya, lakini toba ya kutubia kuacha ushirikina, hiyo ndio inapewa nafasi ya kwanza, kwa sababu ndio Uislamu wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, na hawawi ni wenye kuamini wengi wao isipokuwa wanaamini na hali ya kuwa ni washirikina.
Hawaamini walio wengi isipokuwa katika imani yao wamechanganya na ushirikina. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul afara'aytum ma tad'una min dunillah, je, mnaona au mnaweza mkatueleza ma tad'una min dunillah, vile mnavyoviomba kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In aradani Allahu bidhurrin, ikiwa Mwenyezi Mungu atanitaka mimi kwa dhara, akanikusudia kwa dhara lolote, hal hunna kashifatu dhurrihi, je, wao wana uwezo wa kuondosha hayo madhara? Sasa watu wanavaa bangili zile za shaba, wanasingizia kwamba zinatibu maradhi fulani fulani fulani, magonjwa fulani fulani, zinakupa nguvu fulani fulani. Wengine mpaka wanasema zinaongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo wanaume wako wanavaa bangili hizo za shaba kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume. Hivi ni katika vitu ambavyo vinamfanya mtu aingie katika ushirikina. Wa an Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu fi yadihi halqatun, katika mkono wake amevaa libangili, min sifrin, linalotokana na shaba. Faqala ma hadhihi, akamuuliza hii ni nini? Qala min alwahina, akasema hii inatokana na maradhi, yani inaondosha maradhi fulani yanayompata mtu kwenye mkono. Kwa hiyo akamwambia hii ni kinga inayomkinga kutokana na maradhi. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia inzi'ha, ichomoe na uitupe huko. Fa innaha la taziduka illa wahanan, hakika hii haiwezi kukuzidishia lolote isipokuwa ni udhaifu juu ya udhaifu na unyonge kwa unyonge. Fa innaka law mutta wa hiya alayka ma aflahata abadan, na hakika wewe lau ungekufa na aliyakuwa hili bangili umelivaa, ma aflahata abadan, usingefaulu milele. Kwa hivyo ni wangapi wanavaa sasa hivi mabangili za mvuto za kadha wa kadha? Yani watu wanatundika imani kwenye vitu ambavyo havifai kuweka imani, bali inatakiwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila jambo. Rawahu Ahmad, na amepokea Imamu Ahmad. Kwa kumalizia, walahu an Uqba bin Amir marfu'an, hadithi ambayo ni marfu', man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu, yeyote atakayening'iniza kitu akatundika kitu, basi Mwenyezi Mungu hatomtimizia hilo lengo lake. Wa man ta'allaqa wada'atan fala wada'a Allahu lahu, na mwenye kutundika jambo kwa ajili ya kumwondoshea matatizo au maradhi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomuondolea maradhi yake. Wa fi riwaya man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, mwenye kutundika hirizi basi mtu huyu amefanya ushirikina. Wanachuoni wamekhtalifiana kutundika labda ayatu kursiyu au aya za Qur'ani. Wako ambao wanaona inajuzu kwa sababu hayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wengi katika wanachuoni wanasema hata kama ni ayatu kursiyu, hata kama ni qul wallahu, bado haifai kutundika kwa ajili ya kuweka kama kinga au kuweka kama kitu kinachokusaidia kuzuia vitu fulani fulani. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kama unataraji kweli kupata kheri katika mwezi wa Ramadhani, basi toba yako natakiwa utubie kuacha ushirikina wote, ushirikina uliokuwa mkubwa na ushirikina uliokuwa mdogo, ili ibada yako iweze kuwa ni sahihi na funga yako iweze kuwa na mafanikio na kile ambacho unakitarajia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufikia hapa tutakuwa ni wenye kuhitimisha muhadhara wetu wa leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah tuongoze na tujalie katika waja wake waliokuwa wema na katika waja wake wenye kusikiliza maneno na kufuata yale yaliyokuwa mazuri yake. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Kwa sasa labda turuhusu adhana, kisha baada ya adhana.